Ampe bibi aongee.
Ūnene ng'wishimiwa natajile bayane na Mabala, akiza kūyombaga gīkī nenhaga mayū Gabala nazenge, ūlū ūpandīka nakūkūshokeja. Nūng'winha nhana ūzenga, ūmala ng'waka hoi, malīya jashika jijiji wenhwa nūng'wibala lyane, naūlīlemela hangī nīlyenīlo.
Nani mweneyo? Nani?
Mabala.
Alitola Mabala. Aina cheo ki?
Dūhū. Mna Mondo.
Tukumana kinelo mama.
Īkaya yabo. Ūnene.
Au ng'weyi ukuntebe ubise. Akoja tuntebe tuntime. Tukumana kinehe?
Viviani. Viviani.
Alitola Lilian.
Vivian anayemjua anasema huyu hapo baba.
Ah, Vivian. Ah, unamfahamu? Huyo huyo akasola kile eneo lako. Akasola huyu nulu ungweno antebile.
Ama nung'wenuyo.
Ah, wewe unamjua anayechukua eneo la bibi. Wewe unampelekaga wewe. Bibi anakufahamu. Mzee.
Mheshimiwa Mwenezi, kwanza sijajua ili eneo la bibi liko wapi, na kama angeleleza vizuri ili
Yani amesema wewe unamjua. Mbona wewe kakutambua?
Sasa.
Inawezekana mnaendaga wote.
Sasa sijajua liko kitongoji gani, kijiji gani.
Wewe unamfahamu bibi? Bibi unamfahamu?
Hapana. Hapana, hapana. Sijakutana naye.
Ah, hebu msaidie.
Kutoka mwaka juzi mama alinyang'anywa kiwanja chake pale maeneo ya karibu CCM Malampaka. Mabala akatoa pale, akatoka akapewa kiwanja sehemu nyingine chetu akajenga, na kile kingine alipo anakikataza. Tumekaa kusukia, kumbe sisi akatuchenga, akaenda kukatiwa nini hatimiliki na bibi, yani kama huyu nashindwa kumuelewa, anasema kwamba hamjui, na alikuja mpaka pale akapima kiwanja mwaka jana. Kila siku bibi anahangaika, anaenda mahakamani, tukienda mahakamani anaenda kuhonga rusho. Tukaenda mpaka huku Maswa akahonga rusho. Mpaka sasa hivi tuko Shinyanga, bibi wa watu wanahangaika kwenda Shinyanga. Na namwambia Mabala, wewe bibi ukiendelea hiyo kesi unaifuatilia nitakukata mapanga. Mpaka tuliripoti kichuoni ya Malampaka.
Mheshimiwa, nimelifahamu eneo lake, ni kweli liko Malampaka.
Maswa oye! Haya, eneo lake unalifahamu, haya tuambie.
Mheshimiwa Mwenezi, ni kweli eneo lake liko Malampaka, kitongoji cha Zambia. Alikuwa anashtakiana na bwana Mabara, walipelekana baraza la ardhi na nyumba, na bibi huyu akawa ameshinda kesi kwenye baraza la ardhi na nyumba. Kilichotakiwa ni kwenda kumuonyesha eneo lake na kumkabidhi. Na ni kwenda na kumkabidhi, ambapo mwenyekiti wa baraza alikuwa likizo, akirudi anaenda pamoja na wajumbe wake akabidhiwe bibi eneo lake. Liko Malampaka, kitongoji cha
Kwa hiyo bibi hajakabidhiwa.
Hajakabidhiwa bado, lakini ameshinda ile kesi kwamba ni eneo lake halali.
Haya, tuambie Vivian, lini unaenda kumkabidhi bibi eneo lake?
Akabidhiwe. Naomba wiki ijayo, wiki hii Ijumaa tuende na mwenyekiti tumkabidhi.
Maswa oye! Sasa Vivian, isikia. Sasa hivi hapa wewe unabaki hapa kwenye msafara wetu, hauendi. Unaongozana na bibi kwenye gari lako, unamkabidhi leo, na taarifa utampa mkuu wa wilaya, atamwambia mkuu wa mkoa.
Tukiwa Bariadi tunataka tupate majibu ya kwamba bibi kapewa eneo.
Sawa mwenezi.
Tumemaliza. Bibi oye!